Asubuhi ya kuamkia leo majira ya saa 1 kumetokea tukio la moto katika mtaa huu wa barabara ya 8, ambapo kwa mujibu wa Jeshi la Zimamoto mkoa wa Dodoma takriban maduka 14 yameteketea kwa moto.
Leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 1 na dakika 26 tumepokea wito wa tukio la moto maeneo haya madukani hii barabara ya 8 kwamba kuna moto moja ya frame. Moja kwa moja tuliweza kuondoka na tulifika hapa saa 1 na dakika 30. Mara baada ya kufika tulikuta hatua ya moto ipo katika hatua ya tatu kati ya hatua 4, na moja kwa moja wapiganaji walianza kuuzima ule moto. Na eneo tukisema eneo lililo duka lililoanza hatuwezi kubaini kwa sababu ni moja kwa moja tulikuta huo moto umeshaenea nyumba nzima. Kwa hiyo wapambanaji waliendelea kuzima moto na waligawanya katika njia mbalimbali. Lakini pamoja na hapo tuliendelea kupata magari mengine, mitambo mingine ambayo ilikuwa imeweka bezi kwenye mitaa mingine, kwenye vituo vingine vya hapa. Nao pia walifika, ikiwemo mtambo huu wa airport umeona una lita 10,000, walifika na tukaendelea kuzima moto na tuliudhibiti. Lakini mnaweza mkaona kwamba madhara yamechukua sehemu ya fremu 14. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mle ndani kwanza hili jengo ni majengo ambayo yalijengwa kabla ya uhuru. Lakini pia mle ndani mmeona hapa pembeni mkiona kuna maboksi, kuna perfumes, kuna vifaa vya umeme, kuna pikipiki. Vyote hivyo tuliweza kuokoa. Lakini hivi vyote maboksi mle ndani kulikuwa pia na matairi ambayo yalipelekea moto kusambaa kwa haraka. Kwa hiyo moto unapotokea inapelekea ukisambaa kwa haraka unasababishwa na chakula cha moto kilichopo pale.
Tumezungumza na baadhi ya mashuhuda wa moto huu, wanatueleza namna tukio hili lilivyotokea.
Moto ulikuwa ni mkubwa, lakini kitu ambacho nimesifu, jeshi la zimamoto limefika kwa wakati. Kwa wakati. Sasa nilipofika walishafika. Walikuwa tunataka tuvunje mlango, ndio wakaanza kuelekeza jinsi ya kuvunja na wakaanza kuzima moto. Kwa kweli wamefika kwa wakati sana. Tuna kila sababu ya kuwasifu jeshi la zimamoto, kwa sababu wananchi wenyewe hatungeweza. Lakini baada ya kufika wao tumeweza kuzima moto kama mpaka sasa hivi unavyoona moto umeshadhibitiwa. Moto ulianzia mlango wa pili kwa upande wa barabarani.
Ni mwenyeji wa ile eneo na pia nafanya kazi katika ile eneo hapa. Ni taarifa ya ghafla iliyotokea. Ilikuwa asubuhi tunachota maji. Wakati tunapita hapo tukasikia kuna fremu ilikuwa hapo ya kwanza imefunguliwa nusu. Ilikuwa kuna mwenye fremu ameingia ndani. Ghafla tukasikia mshtuko wa moto, akatoka nje akipiga kelele. Mara ya pili tukigeuka kuangalia ikazidi, ndipo tukarudi tukachukua maji kumwaga maji, moto hauzimi. Ndipo tulifanya namna tukapigia zimamoto, wakaja ndo wakaanza swala la uokoaji. Kwa kweli limekuwa janga kubwa sana, imeleta madhara makubwa sana, ila kikubwa hakuna aliyehudhurika, hakuna aliyeumia, ndicho tunachoshukuru.
Mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital, Dodoma.